Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. Yes. So watu wangu, sijakuwa nikifeel poa for some time. Yes, so siku mbili zimeisha, nimekuwa pale Sharjah. Napiga tu ziara zangu, napiga Sharjah shughuli. So one of the person nilikuwa na meet, waka open a topic of venye wase wanateseka huko whatever. So nikakuwa interested ku dig in like, oh, yo, watu wanateseka aje, like uko aje? So ndo wakaniambia kuna msikiti iko pale Sharjah. Watu wenye wako Sharjah wanajua kuna msikiti fulani, sijajua jina, very soon nitaambia jina. Kuna msikiti iko hapo Sharjah, whereby kuna Waafrika wengi. Nikiingia niliona Waafrika but haikunipiga kwa akili ati ni Wakenya, kwa sababu Kenya najua it's very rare kupata Wakenya kwa street wamekaa kaa hivi kama wana job. So nikapita hapo na nikapata Wakenya, I was lucky to meet three guys wako na vitu zao, the suitcase and wametulia wanapiga story but condition yao ikiwa inakaa poa. So as I was talking to them, so nika notice moja feel poa manze, like hakuwa na feel poa sana. Then nikauliza, sasa mmetulia hapa, like after hapa mnaenda wapi? Ay, si watu wakiishaisha kwa mtaa kuzurua zurua na polisi, si ulala hapa na mnakulaje? Wasi wenye wanakuja kusali kwa msikiti wanakuja na food kutoka nje, wanatupatia food na hivyo ndo tumekuwa tukisurvive. Perfect, haina noma, singeenda. So nikamwambia nataka kujua mulikamaje Sharjah, like mulijipataje Sharjah wase wangu. So hivi ndo iko watu wangu, kuna contract ilisainiwa 20, I think right after COVID, eh? Siko sure but watu wengi mnajua kuna contract ilisainiwa between Kenya na Air Arabia. So Air Arabia inaenda Kenya direct, I think inaenda pia huko Coast. Okay? Na Wakenya wanachukuliwa kutoka hapo waletwe Dubai, wanapelekwa Sharjah. After me notice Dubai wako a bit strict kujua huyu msee amekujaje, umeletwa na nani nini. So Sharjah, okay? Sharjah inakaa ni kama place imeachanishwa tu. Anyway, so wacha ni unfold hii kitu yote kwa sababu hii kitu ina revolve back to the agent. Nilikuwa nisha make video za wase. I hope watu wangu shareeni video zangu manze about agents so that people will be careful na watajua kama wanakoniwa ama wakoniwi. So there are few agents hapa Kenya, they have contacts hapa UAE, Sharjah, mostly Al Nahda, na some few Kenyans wenye wana own bed space, right? So wana agree, niko na wase watano naleta Sharjah hii siku, nataka uende airport. Anampea pesa yake, namwambia na walipia bed space wote, kila mtu mwezi mwezi mwezi, alafu nakupatia pesa kidogo maybe ya mafuta, ama transport, uwachukue hapo uwapeleke. Alafu ukishaleta ukisha weka kwa bed space yako, nyamaza, hiyo ingine tuachie. So huyu jamaa kwa biashara, mi nimepata client waka kwa bed space, nishalipa pesa yao ya mwezi, done. Kuongea tena nao ni after mwezi imeisha. So huyu agent anaanza kucheza na akili yao by the time, kubuy two time. Oh, msijali, nashughulikia hapa na hapa na natafutia kazi, msijali nini. Watu wangu saa hizo wameacha 200K each. Wote waliniambia wote wameacha. Kuna mwenye alipeana 280,000 Kenyan shilling, mwingine akapeana 220, aliniambia 225 something there, mwingine alipeana 210. Okay, so you can imagine wote wamepeana over 200,000 kwa huyu jamaa. Mwezi inaisha, mwenye nyumba si anaenda anabisha, hey, mnafaa mnanilipa mwezi next, kwa sababu mwezi imeisha. Kama hamna do then munipatie mtoke kwa nyumba then mkasake life hapo nje, kwa sababu mi siwezi weka hapa. I need money na need kulipa bills. So and that's how majamaa wanaenda wapi pale kwa msikiti. Okay, so Wale maagent Kenya, what they do, wana mobilize, wako na certain wana make sure wako na group of like five, more than four. Waliambia lazima akuwe ako na wase more than wanne analeta huku Middle East. Then wote wako na one contact ya huyo agent. Then ikakuja kufind out this agent, they have hundred of SIM cards. Kwani SIM card pesa ngapi Kenya? Si kama hapa ati unaweza, hapa wako strict sana kununua hizo ma SIM card. The moment wameland, the moment hiyo mwezi imeisha, huyu agent yutupa hiyo SIM card. So hama jamaa hawana any contact because we tried. I'm talking about 2 days ago. We tried calling one of the agent mwenye alileta watu. It's so sad that ni mama. Anyway, so wote wanne, no, wote watatu, kwa sababu the guy mwenye, no, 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 listen guys, three of them wameingia overstay I think last week or something. So nikiwauliza kama kuna mtu ame reach out kwa consulate, kuna mtu amewaonyesha venye unaweza na consulate, wote wamefika mahali wame give up. First of all, hata akona CV, hata anza kutafuta kazi, nani atamwandika akiwa overstay? Hakuna kampuni atakuja kwa hiyo mess ati nikuje ni clear overstay yako alafu nikuandike. No, mi nataka mtu already anajua kenye anafanya. So ama jamaa wote kupata kazi, it's off, done. So sahii tuanza kukimbia kwa consulate, waanze washughulikie wala wase na washughulikie ule jamaa msiki, kwa sababu hawezi travel akikaa hivyo, haiko sawa. Watu wapigwa depression pale Sharjah. Mnakumbuka ile video wale majamaa wawili walipatikana Al Quoz? Guys, mnaweza ona condition yao venye anakaa. Hiyo video iko ina trend kila mahali. Wase wamehurumiwa na mtu mmoja mwenye anauza pombe huko. So huyu na yeye wa kuuza pombe, anawalipa na pombe. I don't know, because the guys were not sober, hawakuwa sawa, but you could see the state and the condition. The guys was super depressed, hawajui wako wapi. And kitu ingine ni kamkulan, most of hao majamaa wanakoniwa na hao maagent, they are not actually from Nairobi. Wanataka wale watu wanatoka ushago, juu hao majamaa hawako much exposed, like how, man. There is one guy aliniambia mama yake alikuwa amekombolesha, I don't know, shamba ama alipeana ama aliuza, I don't know what happened, ili apate hiyo do ya kulipa. Huyu mwenye alilipa 225 ili apate hiyo do kupatia ule agent amlete hapa. Nitarudia, nitaishi kurudia, nitawaambia watu wangu, ukipata pesa yako hivi, try usitrust mtu wa pesa yako, try fanya research huko ushago kwenye mko kwenye huko, piga research, haita kucost hiyo do kukuja hapa Kenya, hapa sorry, hapa Dubai itakuwa much less than that. Jilete hapa, jitafutie kazi hapa. Usikuje kwa nchi yenyewe kuwa overstay alafu unalia, "Oh, hii serikali inatuonea Waafrika." Hakuna kitu kama hiyo. Uko overstay kwa sababu first of all umekuja hapa illegally. Guys, okay, tuachane na hiyo story. So tukiongea bado nikauliza, "Hey, na mlikuja wangapi?" Wakaniambia, "Hey, tulikuja wanne, but kulikuwa na rembo watatu, kuna mademu watatu." So ndo nikauliza, "Hey, na hao mademu wako wapi? Kwani hawako?" Wakaniambia no, no, hii si wao waliniambia sasa, no is the guys wenye walikuwa na ile walianzisha hiyo topic ya kuna wase wanateseka, alright? So wakasema madem mostly wa Kenya wakisha land, they know nothing about Dubai or wherever Sharjah. Akina Eminike huko Anada wanakuwa wamewangojea wote, wamechukuliwa na maoga, wamefix kwa hizo maroom. So kuna dem by the way the same, I think 2 weeks ago kuna dem aliuliwa na muoga, alikuwa hapa illegally, pia alikuwa shaingia overstay. So story yake ilikuwa too mob. Gava hapa ipendi kujiingiza sana kwa hizo vitu, so as long as watu wao wamepata wame identify mwili yao, wana repatriate huko kwao, they don't care. So hao madem wanachukuliwa na maoga, wanawekwa huko. Kitu ingine watu wangu mnafaa mjue, kitu ya maana sana, why do Nigerians wanapenda sana mademu wa Kenya sana sana ama Eastern Africa? Kwa sababu wanataka, wanapenda mademu wetu kwa sababu, na si wote, okay, don't get me wrong, Wamekam kunotice mademu wetu wanataka not easy, ni sitasema easy money, wako desperate to easy money. Okay, watu wengi wako desperate kwa do, na that's why kila mtu ako hapa kutafuta do, lakini wamenotice wetu wanataka kupata hiyo do bila kufanyia kazi. So what do they do? Wanaweka kwa hizo nyumba, wanatumia their credentials za kuibia wasee pesa kwa mtandao, and that's what they do. So wakati mtu ashapatikana, who do they go for? Mwenye credentials zake. We tujui, we ndio umeandikwa kwa hizi vitu, like we jina yako ndio inatumika kuibia watu mtandaoni. So ukituambia sijui Eminike, who is Eminike? Hapa tunaona Dennis, hapa tunaona nani, Ann, tunaona jina yako. Kuna more than 50 Kenyans Sharjah wako overstay as we speak right now. Okay, watu wangu wenye wako Kenya, before kupe mtu pesa yako, please acheni kutrust hao maagent. Ni wengi, ni wengi watakusweet talk. Please guys, fanya research, usikuje hapa Dubai na agent. Guys, I don't know. Niliwaambia kuna agent wazuri sana, but they are very hard to get. Na hao agent wazuri, they will make sure that ume you know ume attain you know the zile vitu unafaa kuwa nazo ili uweze kupata job hapa. Lakini agent hao wenye wanaharakisha harakisha, nipatie tu do fulani, ndege ni next week, usijali, ndege next week, mnapelekwa huko Sharjah, mnachukuliwa na watu wa bed space, mnawekwa kwa bed space, mwezi ikiisha ndo una realize, oh, guys. So now every day na lazima tuanze ku reach out venye wao wase kwanza watapata food, juu si kila siku wanapeangwa food, cause aliniambia si kila time unapeangwa food, very rare, mostly Friday ndio hupewa food, kwa sababu Friday ndo kuna watu wengi wanaenda kusali kwa msikiti. So guys, the whole thing is messed up. It's messed up and it's so unfortunate that Wakenya 21st century, yani tumefikia hapa. It's sad bro, it's sad kuona that kuna contract imesainiwa between Kenya na Saudi, ati watu waende wafanye kazi. Guys, wenye wako karibu na wase manze, show them those videos. Last week dem mwenye irushwa kwa balcony Saudi, alright, she started recording the lady akiwa amejishikilia kwa balcony hivi, but the gate man pale ali yule Mpakistani alisema kila kitu, alisema no, they pushed her, walimforce ashuke kwa balcony, and that's when walianza kurecord, only for them kuachilia udem aanguke kwa nini. Guys, sad bro, I don't know man. Show them this video before saa hizo maka wenye wako karibu na majamaa waonyeshe, show them man. If I get one, ile siku nitabahatika tu nipate na one of the big guys wenye wanasign hizo contract, I will tell them the truth guys. Sometimes, consider vitu zingine. There is a time I had 2, 3, 4 minutes na Hamdan wa hapa, Prince, na nikamwambia kuna kitu moja hiyo ni bo sana. Nikamwambia hapa history ya Afrika kufanya kitu tunakuwa generalize, yuko mbaya sana, kwa sababu kila mtu akituona atuona tu the same. Aliambia hapana, hiyo tusha rectify. Sahii we know who we going for. Tu kama ni Nigeria wanafanya vibaya tunaendea wao, kama ni wale wengine tunaendea, kama ni nyinyi pa. Na anajua Kenya tunalewa sana, mostly huko Anada watu wanakata maji sana. Guys, guys, come on man, I don't know. I'm trying my best but it's so sad that nikifanya ile video yangu nilifanya ya how to know the right agent, na ama vile utakuja hapa Dubai, au majamaa hawakuwa wamepeana hiyo do. Unfortunately hawajapata video yangu, lakini I hope watu wangu mnaweza share video, show these people the truth, tell them the truth man. Wenye wako hapa pia Dubai, Sharjah, Middle East, Saudi, Qatar, kila mahali guys, ukipata chance, kaa kuna mtu wenu anataka kupeana pesa kwa hao majamaa wana maconmen, try tell them, wasaidieni Wakenya, tusaidianeni, wacheni kuvurutana chini. Ukipata chance saidia mtu, mwambie mimi sitaki pesa yako, lakini naweza kuguide venye utafanya ili ufike hapa, but don't be greedy. Usi man, it's wrong man.
Hii nchi ni noma. Hii nchi manze, kama hujui kenye unafanya, hakuna mnashughulikia, utakufa huko kwa street. Watu wako huko Kenya wanafikiria huku Dubai it's gold and milk and honey. No, huku ni ngumu bana, ngumu. Unapiga kazi huku, watu wanapiga kazi siku 6, unapumzika siku moja. Wengine watu wabahatikangi hiyo siku moja. Hizi kazi za security mna advertise huko Kenya, guys, you think it's easy. Some they stand outside, it's summer, it's winter, man, 12 hours, 10 hours, 12, man, it's crazy. So msifikirie ati huku kazi ni rahisi. Hiyo 200K bro, sometimes shika hiyo do, kaa chini manze, try omba, try come up with ideas, start up a business. Kenya, you can start from nothing. Start something manze. Usiweke pesa yako kwa mtu, unampea pesa anaenda anaweka biashara, juu hauna akili. So yeye ndiye ako na akili. Guys, hey, you can do so many things na hiyo 200K. Kwanza most of the guys wenye wanatoka ushago, there is a lot of opportunities huko manze. 200K is a lot of money ushago. Okay? Tusaidianeni manze, watu wacheni kukoniwa manze. Mnakoniwa alafu watu wangu, I don't know, mi kwenye nimefika, I don't know man. It's so unfortunate, so unfortunate. Pigeni research, that's the only thing nasa kuambia watu. Research, research. Kama hujui kitu, reach out kwa watu wenye wako huko, waulize, waulize vitu utafanya ili ufikie hapa. Alright? But msisahau manze, yako ni yako, na every day, kila siku jaribu tu, and one day you never know,